Na inapotokea mazingira yasiyo rafiki katika kutekeleza jukumu hilo muhimu kwa ustawi wa wananchi, ni vyema kutafuta jawabu kwa haraka ili kazi ya kuwaletea wananchi maendeleo iweze kuendelea na hata ikibidi kukaa pembeni. Mimi nimefikia uamuzi huo mgumu wa kukaa pembeni.
Hii ni kauli iliyotolewa na aliyekuwa waziri wa utalii na mambo ya kale Zanzibar, Simai Mohamed Saidi, kujiuzulu wadhifa wake bila kutaja sababu.
Mimi Mudrik Ramadhan Soraga naapa kwamba.
Katika hafla ya kuapisha mawaziri na manaibu mawaziri aliwateua baada ya Simai kujiuzulu iliyofanyika Ikulu Zanzibar, Rais Dr. Mwinyi akaeleza utaratibu unaotakiwa kufuatwa kwa mteule wa rais anayetaka kujiuzulu.
Si utaratibu. Utaratibu unataka umwambie aliyekuteua akubali ndio ukatangaze. Kwa hivyo kujiuzulu ni njia ya kuwajibika kama waziri. Kwa hivyo mawaziri tukilazimika kujiuzulu au kuwajibika, tuwajibike.
Mbali na angalizo hilo, Rais Dr. Mwinyi amesema anayejiuzulu lazima awe mkweli na kama kuna mgongano wa kimaslahi atangaze hadharani kuwa anajiuzulu kwa sababu fulani.
Ikiwa sababu nyingine yoyote inayokufanya wewe ujiuzulu, kuwa uwazi, sema ukweli. Kama tumezuia kitu na wewe una biashara hiyo, tangaza, sema ukweli. Sema hapa kuna mgongano wa maslahi, mimi ni mwagizaji wa kitu fulani na nyie mmezuia. Lazima tuwe wa kweli. Sasa hivi ukitoka halafu ukaenda kwenye mitandao ukaaminisha watu kinyume chake, si sahihi.
Pia Rais Dr. Mwinyi ameelezea sababu za kuweka mkazo zaidi katika Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi pamoja na Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale.
Tunayo fursa kubwa ya kupanua utalii wetu hususan katika maeneo ya heritage, lakini vile vile utalii wa mikutano.
Nao viongozi walioapishwa leo wakawa na haya ya kueleza.
Jambo la kwanza ambalo tunataka kwenda kuliangalia ni swala la digitization ya mifumo yote katika swala zima la utalii, kuanzia mgeni anapoingia, anapolala, siku ngapi anazokaa. Haya yote sasa hivi yapo katika mfumo wa kianalog, lakini tunahitaji kwenda sasa digital ili tuweze kujua hasa kipato halisi ambacho kinaingia ndani ya nchi yetu.
Kwa mimi jukumu langu kubwa ni kwenda kufanya kazi ifikie kile kiwango ambacho Mheshimiwa Rais kitamridhisha.
Kweli changamoto kwa jamii zipo nyingi, na ndio maana nilikuwa msemaji. Ni ukweli nilikuwa msemaji kwa sababu tayari nilikuwa niko kwenye site naziona. Juhudi yangu kwamba na imani yangu ni kwamba nitakwenda kuzitekeleza kwa kushirikiana na viongozi.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. Mwinyi amesaini sheria nne ikiwemo sheria ya mahakama kadhi, sheria mpya ya ukaguzi wa umma, sheria mpya ya kuweka masharti ya utoaji leseni, udhibiti usimamizi wa huduma ndogondogo za fedha kwa ajili ya kudumisha utulivu na usalama wa huduma hizo. Miongoni mwa sheria zilizotiwa saini ni sheria ya uwekezaji, sheria ambayo itakwenda kurahisisha uwekezaji nchini na kuharakisha maendeleo ya nchi. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.